Sasa leo bwana, tuna kimeo fulani hivi. Kwa sisi mafundi tunasema kimeo, tuna seti choo na hiki ndo choo ambacho tuna seti, na hapo tukiwa tunatoa choo chenyewe ni choo cha kuchutama tunaweza kusema. Kwa ndo tuko kwenye maandalizi ya awali kabisa. Hii ni video ya before na tutakuwa tunawatumia mpaka tutakapokuwa tumemaliza kuseti choo hichi. Lengo na dhumuni ni kwamba watu wengi wanaogopa kunipigia simu mimi Mr. House Decoration kwa ajili ya shughuli kama hizi. Wanakuambia bwana, hii project ndogo shilingi ngapi na nini. Sisi hatuna show ndogo. Sisi kikubwa ni wewe kutuamini na kutupa chochote kile ambacho wewe unahisi kwetu sisi kitakuwa tunakiweza. Na shughuli za ujenzi hazina udogo wala hazina ukubwa. Tukisema tuanze kuchagua kazi kubwa tuache ndogo, maana yake tutakuwa tunawabagua pia na watu ambao wenye uhitaji na sisi wakiwa na project ndogo. Kwa hiyo milango iko wazi, chochote ambacho unahisi unaweza kutupa kwa ajili ya riski, wewe tuite, tupigie simu, tunakuja. Iwe chumba kimoja, iwe una tofali 50, iwe una choo kama hicho unahitaji kisetiwe, wewe simu moja tupiga, tutakucheki na nini, tutafanya negotiate and then tutafanya kazi. Hiyo kwa ni choo ambacho bomba lake litapita mtaa hapa, itakuja tutapeleka mpaka kwenye hiyo chemba hapo ambayo unaiona kwa pale hivi. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya awali kabisa. Lakini pia namba zetu za simu ni 0659877756.
Mbona sasa moto wangu utakuwa moto nini? Pale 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 kwenye pale. Upachimbe kidogo kwenye chini. Alafu pande hapa kidogo kwa chini, pande chini ili ije kushikana juu. Unaelewa? Pale kidogo chini kwa chini. Pande hapa. Ili tuingize hapa. Tuingize hapa basi mchaicha. Sawa mkuu. Chukua mwanangu. Tena kufundisha tena. Unaweza kupanga mawe. Kubeba mawe mkubwa unaweza kushusha kwenye shimo. Yeah. Watu ndio wanaanza kufikiria katika nini tena. Sasa nashindwa kutupia kwa sababu engineer kiona kama ni msaliti mtoshi.
Bwana, choo chetu ndio hicho hapo, tumeshakiseti, bado kukiweka level, kwa maana hapo pima maji inahusika sana, lakini sasa hivi tunajaza kifusi ili baadaye tumwage zege letu. Lakini before ya kumwaga zege tutaweka pima maji ili choo kiwe square kabisa. Na unaweza ukauliza kwa nini tunaweka mchanga kwa pembeni, kwa sababu hiki ni choo, kwa ukipanga kifusi ambacho chenye mawe inaweza choo kwa kipasua na nini. Kwa ni muhimu sana kuweka mawe before ya kuweka mchanga kabla ya kuweka mawe. Kwa nadhani unaona fundi anakiseti vizuri choo chetu ili kwa ajili ya kupata ile level. Namba zetu za simu ndo zile zile ni 0659877756. Hii ni kazi ambayo inafanyika kwa muda mchache sana. Ukikutana na mafundi wa janja wajanja waongo waongo, kesho kesho zinakuwa nyingi. Sisi hatuna kesho kesho. Karibu sana, mteja kwetu ni mfalme.
Unaona kwa sababu gani? Unamwaga maji au kwa sababu ni mchanga? Mimi kwa sababu
Kwa nini tunaweka mchanga? Kwa nini tunamwaga maji?
sasa kwa sababu kushindilia mchanga ile siku wote unaweza kalibadilisha, kiuke kwa udongo humo uweze kulitoa ndio livunje.
Okay. Bwana, kile choo chetu ndo hiko hapo ambavyo unavyokiona kimemalizika kabisa. Tumesha seti kila kitu, mipango iko sahihi kabisa. Ngoja tutoe stika ya upya, na hiyo unaiona ni zege ambayo tumeimwaga. Tumeacha hii space kwa sababu hiki choo maji yote yatakuwa yanaingia kwenye choo. Kwa hii space tumeiacha kwa ajili ya tiles. Ikija tiles maana yake itapanda na hapa patakuwa down ili maji yaweze kumwaga humu. Kwa ni namna gani ambavyo unavyoona tunafanya kazi kwa uweredi mkubwa sana. Kwa hiyo ni wakati wako sasa kutupigia kwa simu namba 0659 87 77 56. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Enjoy kazi yetu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.